Can get a bond.
Have you informed your family?
No, I've not been allowed to get a form. To register for one.
You will be allowed.
Okay.
Anavutia kwa utanashati, mwingi wa mapozi kwenye kiti cha kujimwaya. Utadhani ni afisa mtendaji kwa jicho la upekuzi atakutamausha. Kutana na David Mutindwa, wengi wamemfahamu kuwa afisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi.
I'm so young to get to this embarrassment.
Lakini usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. David anakiri peupe kuwatapeli Wakenya.
It's just meeting friends, these Kamba friends. Yeah, wakaniambia you can do this, you can get money.
You can make money.
Yeah.
Are those friends in this business also?
Sorry?
Are they in this business?
Yeah, si nimesikia Patrick anawajua.
Na hadi kushikwa kwake hii leo amekuwa akiwinda wale washukiwa wa ufisadi.
Yeah, they are corrupt. You can't target a person who is not corrupt. Yeah. And if you are not corrupt, definitely you won't say, you will say you don't want to try to discuss that issue. Sindio?
Absolutely.
Yeah, but if you are corrupt, you will say, come assist me. Let's assist each other.
Kwa kutumia kitambulisho hiki bandia ameweza kuwatapeli mamilioni ya fedha, utapeli ambao kulingana naye umemfanya Mutindwa kukanyaga kizingiti cha ufanisi kwa muda wa miaka 2.
That's the feeling. Is it worth it really?
It's worthy.
It's worth it.
But you have to develop a partnership with watu wale wako hapo nje.
Wale wako nje.
Tuwasaidie kazi.
Na wakati kamera ilipokuwa ikimulika, David alikuwa anatarajia kumtapeli mtu ambaye angepata fedha nyingi kiasi cha haja.
Last deal umeshikiwa, ulikuwa unaenda kuchukua ngapi?
We are going to discuss.
You are going to discuss. What are you looking at? What were you looking at?
1M, 2M.
1M, 2M.
Na kujiuliza ni vipi wengi wameingia katika mtego wa David Mutindwa.
You can Google from a company profile, or whatever that company does. Go to whatever financial
Statements.
statements. You have the Auditor General who gives out the report.
Sometimes you get even from the inside, you can get.
Ni mshukiwa ambaye hakushtuliwa na lolote na isitoshe hakuonekana kutilia maanani kwamba mbio zake za sakafuni zimeishia ukingoni.
So from here you take to someone where I just wanted to know that Mr. Patrick can organize that if at all I organize for how I can get a bond.
Lulu Hassan, Citizen Nipashe, Nairobi.